Mwanadada Zari the Boss Lady anaendelea kutikisa sana hasa kwenye mitandao ya kijamii, inaongelea kule Instagram, na hii imetokana baada ya mwanadada huyo kuweza kuposti picha ambayo inaonyesha umbo lake la sasa hivi linatofautiana kabisa na umbo la pale mwanzo. Sasa hii ni 2gether Weekend. Kwa wewe ambaye hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe kwa kugusa button ya neno subscribe hapo chini, alafu kisha bonyeza alama kengele ili uwe wa kwanza kabisa kupata zile information zozote zile ambazo tunakuwa tunaposti kila siku hapa hapa 2gether Weekend. So story ambayo imenileta leo hapa ni kuhusiana na umbo jipya la mwanadada Zari the Boss Lady. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Zari the Boss Lady ameweza kuposti picha ambayo imeonyesha umbo lake la sasa hivi, alafu then anauliza mashabiki kwamba vipi hapo, yani it means kwamba je, umbo lake hilo alilonalo sasa hivi linatofautiana vipi na lile umbo la zamani? So aendelee kuwa na lile umbo la zamani au hili ambalo amelitengeneza jipya? Na of course ukimwona mwanadada Zari the Boss Lady katika umbo lake la sasa hivi, of course limekaa mkao sana kuliko lile la zamani. So watu wameweza kwa namna moja au nyingine kumshauri kwamba ni vizuri zaidi akaendeleza ile umbo alilonalo kwa sasa hivi. Unajua bana, sasa hivi dunia yetu imejawa na teknolojia tofauti na tulivyokuwa zamani. So kwa mfano mwanadada Wema Sepetu. Wema Sepetu naye alikuwa pale mara ya kwanza bonge sana. Nadhani kila mmoja alikuwa anatambua hilo kwamba mwanadada Wema Isaac Sepetu of course mwili wake ulikuwa design kama fulani hivyo umeenda kunenepa sana. Kwa watu wakawa wanaongea, bwana, huo mwili wako umeshakuwa mkubwa, mwili wako sijui nini nini, kwa punguza lishe, fanya mazoezi. Wema akasema okay, kumbe ndo mashabiki mnataka niwe na kamwili fulani hivi kembamba kamisimisi kama kule nilipokuwa mwaka 2006 niliposhinda Miss Tanzania. Okay, sio kesi. Wema kaingia zake nchi za watu na kafanya surgery ya mwili, akarudi yuko smooth kabisa, mwili mwembamba. Lakini sasa hivi design kama watu na Wema wewe, Wema, Wema wewe, Wema una nini tena, mbona umekonda sana hivyo? Kwa sometimes mashabiki wanaweza wakakupeleka puta, yani wanakupeleka huku, mwisho siku wanakupeleka huku, unawapeleka huku, wanakataa, wanaleta huku. Kwa ndo kitu ambacho kimemtokea Wema Isaac Sepetu. Mara kwanza alikuwa na umbo fulani hivi ambalo linaonekana yes, hili limekaa poa, unene fulani hivi, mama bonge bonge fulani hivi, akivaa mavazi yake anamtoa nini fresh. Mashabiki wakasema bana, hapo umekosea. Akachukua jukumu la kwenda kupunguza mwili na sasa hivi amerudi akiwa miss kabisa, lakini pia mashabiki wanasema Wema hapana hapo. So mashabiki design kama wanawapoteza sana hawa mastaa. So na mwanadada Zari the Boss Lady naye kupitia ukurasa wake wa Instagram design kama sasa hivi mwili wake umepungua fulani hivi, alafu umekaa katika mkao fulani hivi, muonekano ambao ni tofauti kabisa na wa zamani. So ameamua kutumia ukurasa wake wa Instagram kuwasanua mashabiki na watu ambao wanamfuatilia kwamba vipi sasa kuhusiana na ile umbo langu la sasa hivi, kwa sababu linatofautiana kabisa na la pale zamani. So design kama mashabiki wameweza kucomment pale comments nyingi sana, so nikapita nazo, alafu then nimekuja kukudondoshea hapa kwamba nini ambacho mashabiki wanaongelea kuhusiana na umbo jipya la mwanadada Zari the Boss Lady. So washabiki wengi wanasema kwamba aendeleze ili umbo alilonalo kwa sasa hivi, kwamba kama kuna lishe fulani basi aitumie hiyo hiyo, kwa sababu hilo umbo limekaa mkao sana. Lakini kuna wengine wanapinga bwana, wanasema mwanadada Zari the Boss Lady, hilo umbo mimi sasa hatujalikubali hilo umbo nini na nini. Vitu ni vingi of course ambavyo wanaviongea. So kuna wale ambao wanamsupport, lakini pia kuna wale ambao wanampinga kwamba bana, hilo umbo hapana. Lakini pia kuna wale ambao wanasema yes, hilo umbo umekaa mkao. So tutambue kwamba mwanadada Zari the Boss Lady kwa sasa hivi yuko katika mahusiano na Mr. M au King Bae, na of course huyu mtu anaonekana ana pesa kwa sababu ana jina kule South Africa, ni mwanasiasa. So design kama anamtunza sana Zari, nampa kila kitu. That's why ameamua kubadilisha muonekano wake wa zamani na kujiweka katika muonekano mpya, kwamba pale zamani labda alipokuwa ka Diamond Platnumz alikuwa na umbo hili, lakini kwa sasa hivi yupo kwa King Bae au Mr. M, atakuwa na umbo fulani hivi la kumfurahisha King Bae. So unajua sometimes mapenzi bwana ni kitu ambacho kinazingua sana. Huenda King Bae alimwambia bwana, mimi sipendi bana unene unene wako nini, punguza sometime nini, kula, fanya mazoezi na nini. Akaona Zari okay, kama ni hivyo tu babu, usijali nitakutekelezea. That's why akaamua kuingia gym maybe, au akaamua kuingia hospitali kufanya surgery, akapunguzwa mwili fulani hivi. Kwa sababu sasa hivi mwili wake kama umekaa design kama of course unaita sana, yani kwa mwanaume yoyote lijali, ukimwona Zari the Boss Lady wa sasa hivi, wow, Mbona lazima ukubali mwenyewe. So hayo ni kitu ambacho of course kimeweza kujili katika mtandao wa Instagram, hasa kwenye page ya Zari the Boss Lady, kwamba kwa sasa hivi ana muonekano tofauti na zamani. Yani sasa hivi ana muonekano fulani hivi wa kuvutia, muonekano fulani hivi, yani umbo fulani hivi eh. Design kama mwanadada Zari the Boss Lady ameamua kuwasanua mashabiki na kuuliza kitu kama hicho. So nini maoni yako wewe kama shabiki na mfuatiliaji wa Together We Can? Lakini nini maoni yako wewe kama shabiki na mfuatiliaji wa mwanadada Zari the Boss Lady kuhusiana nako kaumbo kake kepesi kabisa aliko kuja nako kwa sasa hivi au ambako amekatengeneza kwa sasa hivi? Unajua hizi mili zetu zimeshakuwa kama karatasi, ya unatengeneza hii unaona hii haifai, unatengeneza fashion hii unaona haifai, unatengeneza. Kwa hiyo ni of course, yani mwili wetu umekusha kuwa kama vile gari, yani unabadilisha tu, unabadilisha hii engine unaona si haifai, unaweka engine nyingine, unaweka nyingine. Kwa hiyo mwanadada Zari the Boss Lady ameamua kudesign kama kubadilisha umbo lake kutoka katika umbo lile la zamani kujileta katika umbo jipya ambalo of course linaonekana very clear, linaonekana very cute, anaonekana very cute, anaonekana very beautiful girl. Design kama mimi najikataa na kuachia wewe uweze kucomment na kutoa maoni yako juu ya hili swala ambalo nimekuletea leo. Lakini pia kwa wewe ambaye hujasubscribe, basi fanya kusubscribe kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, alafu kisha bonyeza alama kengele ili uwe wa kwanza kabisa kupata zile update zote ambazo tunakuwa tunaziposti kila siku hapa hapa Together We Can. Ciao.